Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au kimemkuta Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka siku kadhaa zilizopita, kama siku 4 hivi zilizopita, Harmonize aliachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Weed Language, ngoma ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ni ngoma inayohusiana na mambo ya mizunde, bangi na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine kimezua mjadala mzito. Watu wamekuwa wakicomplain kwamba inakuwaje Harmonize anaachia ngoma ambayo inazungumzia mambo ya bangi, na kweli BASATA bwana wakaingilia kati ili swala, na tukamwona Harmonize akiwa ameitwa kule BASATA kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Harmonize aliitwa BASATA kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao na wameisha mrekebisha, na kiukweli wamechukua hatua. Kwanza kabisa ametakiwa Harmonize aombe radhi kwa kitu ambacho kimetokea, lakini pia vile vile ni kwamba ngoma hiyo imetolewa katika platforms zote. Kibongobongo bwana, huruhusiwi kutangaza madawa kama haya, yani vitu kama hivi, bangi na vitu vingine kama hivyo, huruhusiwi kabisa kuvipromote. Kwa jinsi Harmonize alivyoviimba, inaonekana kabisa alikuwa anavipromote kwa namna moja au nyingine. So hiyo ilikuwa inasababisha influence fulani hivi kwa vijana, kitu ambacho BASATA hawakupendezwa nacho na wakamuita na kumuonya, na mpaka sasa hivi ni kwamba ngoma hiyo ya Weed Language ya Harmonize imefutwa kwenye platform zote. Ambapo kupitia tumeangalia platform tofauti tofauti, tumeona hiyo ngoma kweli imetolewa, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ameomba radhi kwa jamii kwa ujumla juu ya kitu ambacho kimehappen, ambapo siku ya jana aliposti picha akiwa yuko na wa viongozi wa BASATA na akaweka caption kwamba shukrani sana, shukrani sana Baraza la Sanaa BASATA, kwa uhakika tumezungumza mengi yenye tija kubwa na tutayafanyia kazi. Hicho ndo kitu ambacho aliandika Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram siku ya jana. Lakini siku hii ya leo baada ya ngoma hiyo kuondolewa katika social platforms tofauti tofauti, ni kwamba Harmonize pia ameweka posti kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa anaomba radhi, ambapo posti hii bwana, nataka nikusomea hapa posti yenyewe inasomeka vipi? Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe. Posti imeandikwa hivi: kumradhi, uongozi wa Konde Music Worldwide unaomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo tulioutoa hivi karibuni unaoitwa Weed Language. Wimbo huu ulilenga kupanua na kukuza mziki wetu nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tafsiri ya maudhui ya wimbo huo yalikiuka maadili na utamaduni, mila na desturi pamoja na miongozo ya mamlaka za serikali nchini. Anasema kwamba kutokana na kadhia iliyosababishwa na maudhui ya wimbo huo, tunaomba radhi na tunaahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia tunaahidi kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na utamaduni wetu pamoja na maagizo na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2022. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, na of course tumepita katika page ya Harmonize kuangalia, tumekuta kweli vile zile promotion zote za Weed Language au hiyo ngoma zimeondolewa, na tumepita pia katika page ya Konde Gang. Tumepita katika page ya Konde Gang bwana, tumekuta wameposti hiyo kwa ajili ya kuomba radhi na vitu vingine kama hivyo. Sasa comment bwana zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na page ni nyingi pia zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana, kiukweli bangi ya Harmonize yafutwa na BASATA. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, Konde Gang waomba radhi kwa wimbo wao wa Harmonize wenye maudhui ya bangi baada ya mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya nchini kutoa onyo kwa wasanii wanaotunga nyimbo zinazohamasisha matumizi ya madawa ya kulevya, na baadaye mwanamuziki Harmonize kuonekana BASATA akiwa anapewa maelekezo juu ya sanaa yake. Hatimaye leo uongozi wa Konde Gang umeomba radhi kupitia mtandao wao wa kijamii. Uongozi wa Konde Music Worldwide umeomba radhi kufuatia wimbo wa msanii wao Harmonize unaoitwa Weed Language wenye maudhui yanayozungumza kuhusu bangi pamoja na kuufuta kwenye digital platforms zote.
So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna page nyingine nayo pia wameposti the same thing, wameelezea hilo swala, wamedai kwamba bwana ni kwamba uongozi wa lebo ya Konde Gang wameomba radhi kufuatia wimbo huo ulioimbwa na Harmonize Weird Language uliokiuka sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ni kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli. Sasa tunataka hapa tucheki baadhi ya comment. Nataka hapa tucheki baadhi ya comment, yani maoni. Maoni watu wanazungumziaje hili swala. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli vina muda basi, wanaitwa Sunday Boy. Kuna mtu hapa anaitwa Ifahamu amesema kwamba kiukweli walitukosea sana, ilibidi watulipe. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hapo inavyoonekana ni kwamba huu wimbo kweli ulikuwa hauna maadili na baraza limesimama kama linavyopaswa kufanya kazi yake. Hongera sana kwao. Kuna mtu mwingine hapa naye pia ameposti, ameweka hapa maoni yake kuhusiana na hii issue ya huu wimbo kutolewa. Amesema kwamba kiukweli huku Oman naipata vyema kabisa. Anadai kwamba hii ngoma bwana huko Oman watu wanaishi nayo kama kawaida. Hapa anaitwa Msafiri 2021 amesema kwamba kiukweli mkome basi na msirudie tena, bangi ni marufuku Tanzania. Sumu ya Mamba anasema kwamba kiukweli mbona tumeisha download, kwa hiyo tuifute au vipi? Kuna mtu hapa anaitwa Ndayaze PhD amesema kwamba umewakuta lakini umewakuta mazuzu, wamiliki wanashangilia tu ujinga. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mateja wote wanaenda mateja poleni, ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba kaa kijanja. Kuna mtu amesema kwamba bwana, yani ni kama upepo unafuata tu, ni kama bendera inavyofuata upepo. Mara wanasema ngoma kali, sasa hivi imetolewa, wanasema kwamba ngoma ina madhara au haikuwa sahihi. Okay, hayo ndo maoni hayo ya wadau huko. Contradictions zimekuwa ni nyingi kweli kweli, migongano ya lugha, kila mtu amekuwa na mitazamo yake kwa namna moja au nyingine, lakini it is what it is. Ngoma ya Harmonize bwana imetolewa huko katika platform tofauti tofauti huko Instagram. Instagram haipo, YouTube haipo, Audiomack, Spotify na sehemu nyingine kibao ambapo ngoma hii ilikuwa inapatikana kote imeishatolewa. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni kwamba ngoma ile ambayo ameimba Harmonize ya Weird Language haipatikani popote pale, na sababu ni kwamba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA wameingilia kati na wameona kabisa kwamba ngoma hiyo ilikuwa haina maudhui ambayo ni relatable na tamaduni, mila na desturi za Kitanzania, ndio maana imeondolewa. So BASATA wamesimama katika kazi yao na wamefanya kazi kama jinsi inavyopaswa bila kujali kwamba huyu ni Harmonize, huyu ni nani. Wao wako kazini na wamenyosha vitu kama vilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.